Anajibu sala zetu. KRISTO anajibu maombi yetu. Na kwa namna ya pekee anaona hitaji la kanisa la Shinyanga kuweza kumpata mhudumu katika altare ya Bwana. Na katika siku hii ya leo, katika nafsi ya Shemasi SOSTHENES, Bwana wetu Yesu KRISTO anajibu sala zetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapata watendakazi katika shamba la Bwana, wale watakaofanya kazi ya kumhubiri KRISTO, kulitangaza neno la Mungu, kuhubiri habari njema, habari ya wokovu, watakaofanya kazi ya kumpeleka KRISTO kwa watu, KRISTO mwenye huruma, KRISTO mwenye upendo, KRISTO mwenye kujali shida za watu, KRISTO mwenye kufariji, lakini zaidi sana KRISTO mwenye upendo. Na anatuchagua na anachagua vitu vidhaifu kabisa, pengine ambavyo havina thamani katika jumuiya. Ndio maana katika Injili unakuta anawachagua mitume, anachagua wavuvi. Walikuwa na sheria, waliobobea katika mambo ya sheria, wasomi. Lakini KRISTO kwa hekima yake hakuwachagua hao, akawachagua wale wavuvi ambao pengine hata kusoma na kuandika hawajui. Ndiyo hekima ya Mungu, inafanya kazi katika mambo ambayo yamedharauliwa na watu. Na kwa sababu hiyo sisi ambao tunapokea majukumu hayo bila mastahili, ni wajibu wetu kuyapokea kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, lakini zaidi sana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa hata kwa mitume, waliweza kuendeleza kazi ya kuhubiri Injili baada ya Bwana wetu Yesu KRISTO kupaa mbinguni, ni baada ya kumpokea Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe ni kwa njia ya Mungu Roho Mtakatifu mitume waliendelea kuhubiri habari njema, kumpeleka KRISTO kwa watu na kualika watu watubu wamwongokee Mwenyezi Mungu. Kazi walifanya mitume imeendelea karne hata karne mpaka nyakati zetu hizi, bado KRISTO anazidi kutuma watu kuhubiri habari njema. Tunaihubiri habari njema tukiongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Tusipoongozwa na Mungu Roho Mtakatifu, tutajihubiri sisi wenyewe. Tutaanza kuhubiri kwa kiburi, hatutamhubiri KRISTO na hatuwezi kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe wajibu wetu sisi ambao tumepokea wajibu huu mkubwa bila mastahili yetu, kumwacha Mungu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya nyoyo zetu. Tukiongozwa na Mungu Roho Mtakatifu, tutafanya kweli kazi ya kuokoa roho za watu, kuwapeleka watu kwa Mungu, zaidi sana kwa maneno na matendo yetu. Mtume Paulo katika somo la pili anasema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kumbe wajibu wetu wa kwanza sisi kama warithi wa mitume ni kumhubiri KRISTO, kumtangaza KRISTO. Lakini kila mmoja kwa nafasi yake, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumempokea Mungu Roho Mtakatifu, ambaye kwa huyo tunamuita Mungu ni Baba yetu. Na kwa huyo tunaalikwa sote kumhubiri KRISTO, kuanzia katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Watu wakutane na KRISTO mpole, KRISTO mnyenyekevu, KRISTO mtii, lakini zaidi sana KRISTO mwenye upendo, kuanzia katika familia zetu, kwa maneno na matendo yetu. Ndio maana katika siku ya leo tunaposali kumwomba Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtumishi wetu ambaye kwa hapa shemasi wetu, tunaalikwa na sisi tuhuishe uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi zetu, hivi kwamba mahali popote tulipo watu wakutane na KRISTO, watu wasikutane na shetani mwenye chuki, fitina, mafarakano, masengenyo, bali wakutane na KRISTO mpole, KRISTO mnyenyekevu, KRISTO mwenye upendo. Ni nafasi ya pekee kutafakari kwa makini ni madaraka gani atakayopewa na Mama Kanisa. Kweli katika KRISTO taifa takatifu lote la Mungu linafanya kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu KRISTO aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi kazi ya kanisa, kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume baada ya siku ya Pentekoste, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma.
Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na huyu mpendwa wetu, baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa KRISTO, mwalimu, kuhani na mchungaji. Na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na KRISTO aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kwa kuhani halisi wa Agano Jipya ili aihubiri Injili. Mtume Paulo anasema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kumbe aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la KRISTO mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nao lilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile ulichokisoma na kufundisha kile ulichokisadiki na kufuasa kile ulichokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa waamini wa mwaminio KRISTO, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya bidii pia, fanya pia kazi ya kutakasa katika KRISTO, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya KRISTO ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare na katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la KRISTO na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya KRISTO kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli. Fanya kazi ya kichungaji kwa furaha na kwa upendo wa kweli, lakini zaidi sana kwa upendo, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe, bali ya KRISTO mwenyewe. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya KRISTO kiongozi na kuhani chini ya askofu. Huwezi kufanya kazi ya kitume ya kipadri nje ya askofu. Utii kwa askofu, unyenyekevu kwa askofu ndio chimbuko na ufanisi katika kazi yetu ya kichungaji. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya KRISTO na kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu KRISTO aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tumsifu Yesu KRISTO.